Ni taharuki iliyojitokeza katika eneo hili la soko la Chifu Kingalu hapa mkoani Morogoro, ambapo mwanamke mmoja ambaye amekamatwa na mtoto ambaye amepotea tangu tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka huu katika mazingira ya kutatanisha na kuonekana siku ya leo katika soko hili la Chifu Kingalu wakiwa wote pamoja, na baada ya hapo kutokea taharuki kubwa kwa ndugu jamaa na marafiki wa mtoto huyo. Hebu tuwasikilize ndugu jamaa na marafiki wa mtoto huyo wanaelezea kisa kizima cha mkasa huu. Hii ni Nia24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.
Kutokana na mtoto amepotea wiki 3, usiku na mchana tunamtafuta. Leo tunashangaa tunamkuta mtu kakaa hapa na mtoto wetu kamshika, kesha mshonea na gauni, nguo za shule hamna. Tunashangaa kama ujana wake aliuchezea huko, mtoto tunamtaka tumuone.
Mimi naitwa Zulfa Asmani, mkazi wa mtaa Sultani area. Siku ya Ijumaa alipita mwenyekiti pale nyumbani kumuulizia mjukuu wake akiwa akapotea, hajamuona siku ya pili. Lakini kwa bahati nzuri leo hii ndio tunapigiwa simu mtaani kwamba tumemuona yupo mtaani huku sokoni. Kuna mtu kapiga simu kwamba amemuona mtoto hapa sokoni. Kwa hiyo ndio imebidi tujumuike wote tuje kumwangalia, je, ni yeye? Na kweli kuja kumwangalia ni mtoto ni yeye, kwa sababu wamemnyanyua juu mtoto. Ila mtoto kuta kushangaza, uniform zile ambazo zinaendea shule kavuliwa.
Kwa majina naitwa Mwatanga Ayubu Ramadhani, natokea mtaa Sultani area, kata ya Uluguru. Natangaza kupatikana kwa mtoto wetu Chiku Muzdalifa Hussein almaarufu Chiku, tuliyemtangaza amepotea tangia tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka huu, na leo mida saa 7 mchana amepatikana soko la Chifu Kingalu. Sisi tulikuwa nyumbani, tulikuwa tunafanya maandalizi ya kutafuta chakula cha mchana tupike tule. Kidogo bure tukasikia watu wanakimbia, anasema kuna mtoto kapatikana kikundi. Tukakimbia mpaka pale eneo la tukio. Kufika pale tukamkuta mtoto kweli amechukuliwa na yule mdada mwanamke amemchukua. Na sasa hivi hapa ndo mtoto amechukuliwa, ameletwa kituo cha polisi kikubwa, anahojiwa. Mtoto alipotea tarehe 22 mwezi wa 10 mida ya saa 6 mchana, wakati anatoka darasani shuleni, anasoma Mwele B shule ya msingi. Wakati anatoka shuleni amefika stendi ya zamani ya daladala, alikuwa na rafiki yake. Rafiki yake alimwambia Chiku, nisubiri hapa, naenda kwa baba, naenda kuchukua hela ya maji. Chiku akamsubiri. Wakati anamsubiri, rafiki yake alienda kwa baba yake. Kwenda kwa baba yake ndio akachukua yule mdada akamshika mkono na kumnunulia juisi. Leo ameonekana yule mdada amemshika mkono na mabegi mawili. Inavyosemekana kwamba wametoka Iringa. Alikuwa anapita naye njia ya sokoni, ndio mwalimu akamuona akamuita, huyu si Chiku? Kumuita Chiku akaitikia ndo mimi. Yule mdada akasema huyu sio Chiku. Chiku akasema ndo mimi. Ndio dada akaanza kumuitia kelele za mwizi. Akasema mtoto amepatikana jamani, mtoto amepotea amepatikana. Ndio watu kujaa na sisi kwenda na mtoto tukamkuta mtoto ndo mwenyewe.
Hii ni Nia24 TV. Usisahau kulike, comment, kushare na kusubscribe. Nia moja, taifa moja.